Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ittaku laanaini, ziogopeni laana mbili. Qalu, wakasema maswahaba au wakauliza maswahaba, wama laanani ya Rasulallah, ni zipi hizo laana mbili ewe mjumbe wa Allah? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi yatahala fi tariki nnas, ya kwanza ni yule mtu ambaye anakwenda kujisaidia katika njia wanayopita watu, au fi dhillihim, na sehemu ya pili ni mtu kwenda kujisaidia katika kivuli cha watu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii wanawachuoni wameipambanua ya kwamba mtu ni makosa kujisaidia katika maeneo ambayo watu wanayatumia. Hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametupa tahadhari, tujihifadhi, tujilinde na laana mbili. Moja katika laana ni mtu kwenda kujisaidia katika njia. Unajua njia hii watu wanapita, watu wanaitumia, wewe unakwenda kujisaidia haja zako kubwa au ndogo, sehemu ambayo ni kivuli cha watu, maskani ya watu, watu wanakaa wenyewe wanapumzika. Utaona baadhi ya watu katika maeneo kama stendi, maeneo katika majumba ya watu, maeneo katika maeneo ambayo watu wanayatumia, wewe unakwenda kujisaidia. Huku ni kutafuta laana kwa mikono yako. Jitahidi katika kuenda kujisaidia maeneo ambayo hayatumiki kwa watu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kujisaidia katika maeneo ambayo watu wanayatumia, ili tusije tukazipata laana kwa kuzitafuta katika mikono yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.